Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Zamani katika mzunguko. Nadhani ni muhimu likaelezwa vizuri kwa upana zaidi ili watu wote wawe na taarifa hizo na waweze kuwahi muda utakapofika kwenda kuzibadilisha. Kwa hiyo na sisi kama serikali tumelipokea hili na tutaendelea kwa upande wetu vile vile kuwahamasisha wananchi katika jambo hili. Hili la pili la kuimarika kwa shilingi, nadhani kwetu sisi hii ni faraja sana, kwa sababu katika kipindi kilichopita wakati dola ilivyokuwa juu na upatikanaji wake ulikuwa shida, ilituathiri. Ilituathiri na mara nyingine tulikuwa tunauliza hii hali itakuja itarekebishwa vipi au lini. Lakini tunashukuru kwamba sasa imeshuka vizuri sana, na mategemeo yetu sasa kwamba zile bidhaa zote ambazo zilikuwa zimeathirika kwa kupanda kwa dola sasa zitarudi katika uhalisia. Kwa sasa tumeona wazi kabisa kwamba konsani zetu zilikuwa katika bidhaa aina mbili, mafuta na chakula. Na nadhani ndio vitu ambavyo vinafanya inflation ipande. Sasa huko kote sasa hivi tumeiona kuna stability nzuri tu ambayo kwa nchi ni jambo ambalo ni zuri kuweza kuilimit hii inflation. Inflation yake simply inatokana na exchange rate tu. Of course kuna wakati zile shocks zinapotokea nje tunaziona, lakini wakati mwingine kukiwa kule kuna stability lakini huku dola imepanda tunapata ile tatizo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hapa tulipofika, na nadhani hali ya inflation ndani ya nchi sasa hivi iko stable. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni jambo kubwa, jambo la msingi katika kuimarisha uchumi wetu. Kwa hivyo nikushukuru sana kwa kuja kunipa taarifa hizi.
Mujibu wa sheria ya Benki Kuu, section 25 imetamka kwanza Tanzania itakuwa na currency inaitwa shilingi ambayo imegawanywa kwenye unit 100 kwa maana ya senti. Section 26 ikasema Benki Kuu ndio itakuwa na mamlaka ya kuchapisha hizo fedha na kuzisambaza. Ikasema hiyo shilingi kwamba shall be the only legal tender in Tanzania. Sasa section 28 ikasema katika kuzitoa kwa namna yote ile tutakuwa pia na mandate ya kuzitoa kwenye mzunguko. Naamini kabisa kwamba kiuchumi kuimarika kwa shilingi kuna faida kubwa kwa watu katika nchi ambazo exports zetu ni chache lakini imports ni nyingi. Nature ya uchumi wetu kwa hapa tulipofikia na hiki tunachokifanya tunaamini kiko sahihi na kitaendelea kutupeleka mbele zaidi, na kwa wawekezaji ambao watakuwa wanazalishia bidhaa za ndani, kwa kuwa soko la ndani Tanzania iko ndani ya EAC, Tanzania iko memba kwenye SADC, Tanzania imesharidhia itifaki ile ya Africa Intercontinental Free Trade Area. Kwa hiyo mtu akizalishia ndani bado tuta benefit kuwa na soko la ndani ya Afrika kwa sababu tariffs zetu ziko sawia.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.